Gzebest Funny and lifestyle. Gzebest, always good vibe. Live, love, love with me. This is the Gzebest.
Nilikuwa na
Kwa hiyo bibi anasema nimuonyeshe mkwewe, sawa?
labda nitakufa bila kumuona, labda utachelewa kunani na
Ah, ah, hauwezi, we bado upo sana.
Nitaka yani niwepo uolewe wakati naona nije kwenye harusi yako nisherekee.
Mtihani huu.
Yeah, ukichelewa basi
Nikichelewa basi.
Nitakuta nikiwa mzee.
Namsikia bibi anasema yeye alijua kuchagua, kwa hiyo anataka aone na mimi kama nimeweza kuchagua. Oneni kwanza watu, alafu tumuonyeshe na bibi. Haya, huyu vipi?
Yupo vizuri. Wa wapi?
Huyu hata sijui kwao.
Usampendaje mtu ambaye hana kwao? Hivi mtoto.
Kwani unaulizaga wapi
Unauliza wewe unatokea wapi?
kweli?
Mwenyeji wa wapi? Yaani mtu kama kijana yuko vizuri.
Wasula
Wa sura sijui anashughulika na nini.
huyu anafanya kazi benki.
Anafanya kazi benki.
Atakuwa na hela eti?
Hata kama hana hela, hela zinatafutwa. Mkizi wote wawili ndio mnaanza kutafuta hela.
Ila Muislamu.
Muislamu?
Afai.
Sijui Muislamu.
Amna Mkristo.
Hapo sawa, Muislamu. Nilianza kusita, nilianza kuguna roho moyo wangu kweli. Sema mtoto tupeleke kwa Waislamu. Nilianza kuguna moyo. Kama Mkristo. Kama Mkristo mmeelewana lakini.
Tumeelewana nini?
Au
Kwamba atanioa. Wewe umeona huyo anafaa wewe?
Anafaa.
Eti jamani, huyo anafaa.
Anakufaa kabisa huyu. Huyu anakufaa.
Bibi anasema ananifaa kabisa
Huyu anakufaa kwa muonekano wake.
kwa muonekano. Bibi ndio nimejua wewe kweli unajua kuchagua.
Kwa muonekano wako anakufaa.
Ndio maana ulimchagua babu.
Si ulimuona baba alikuweje wakati kijana? Alikuwaje babu wakati kijana?
Wewe hata sasa hivi yenyewe handsome.
Si umeona mpaka saizi yukoje? Sasa wakati wa kijana.
Umeona hata wanao.
Ya ujana wake.
Wanao wametoka wazuri.
Si umeona? Ni watoto wake yupi wa kumsarau? Wote wazuri watoto wake.
Amna, wote ma handsome na ma beautiful. Kwa hiyo tunaangalia pia uzuri,
Na tabia nazo.
tabia.
Nazo tabia.
Bwana bibi nakutania hata sio mtu huyu. Kwanza ni mtu. Hii inaitwa AI.
Sasa wewe nonga na bibi tuko tavi. Mbona bibi tavi.
Ila nimejua watu unaowataka. Design hii.
Sasa mimi kweli.
Kakasirika. Hamna bwana, hiyo picha yangu tu nimeweka kwenye hizi inaitwa AI. Mi picha yangu ilikuwa hivi. Unaona? Jamani, before and after.
Lakini ni mwenyewe huyu huyu.
Picha yangu ilikuwa hivi, alafu nikaweka huko kwenye AI.
Sasa
Nikawauliza hivi, mtu ambaye ninaendana naye mimi ni yupi? Ndio wakanipa huyu. Lakini uso mtu. Hii wame imagine tu.
Kwa hiyo inatudanganya kwamba ni mtu
Nimekudanganya tu nione reaction yako. Lakini nimegundua unataka kweli mkwe. Itabidi nifanye faster.
Yaani mtoto huyu.
Ila kanichekesha jamani, amefunguka. Huyu ndio mwenyewe. Kwa hiyo unataka watu wenye sura hizi.
Kumbe
Au awe wa wapi?
hapana.
Akitokea mkoa gani?
Yaani sio wa mbali sana we.
Unataka Wanyakyusa?
Ila Wanyakyusa tunakataa kuoa.
Wahehe?
Kuolewa unaolewa naye.
Aha, wanawake ndio mnawakataa.
Tunawakataa wanawake.
Ila wanaume hawana shida.
Wanaume wana shida nao.
Lakini kuolewa kuo nani kuoa
Wahehe.
Wahehe hao sijawajulia nao.
Maana hapo ina maana nyinyi mnataka watu wa njia hii. Labda mnataka watu wanaotokea hivi. Morogoro, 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 sijui Mbeya, Iringa, Dodoma.
Huku hivi. No, sasa hii
Sawa.
Sawa.
Kama nikienda hivi Arusha wapi?
Arusha naenda Arusha. Sasa kuna kwingine mbali mno,
Bukoba, Wahaya.
sio mbali sana huko.
Sijui. Haya jamani. Dear future husband, popote ulipo uje haraka maana watu ni wana. Sio bibi tu.
Sio bibi.
Sio wewe tu unayeharakishia hii kitu.
Kuna na wengine.
Hadi mama na atakuwa nani? Au nyinyi mnaniona mimi nimekuwa mkubwa sana nyinyi. Ai, kati mimi bado mdogo. Sawa.
Unajipitilisha umri wa nani?
AI umenisaidia sana kufanya hii prank leo. Nilikuwa sina mpango kuifanya lakini nikasema hebu nimfanyie bibi nione reaction yake.
Jamani. Sasa hii usionyeshe, hizi usirushe kwa watu wewe.
Yeye kama kweli.
Mbaya, mimi nimevaa vibaya.
Umeona bibi sasa huyu na mambo yake ya swaga.
Ilikuwa nzuri ya juzi.
Hii na edit.
Hapana edit.
Kana vizuri. Kwa hiyo nikufiche sura nijionyeshe mimi. Sawa.
Hii mimi sijaifuna hii.
Hajaifurahia kwa sababu ni uongo, ingekuwa ni kweli.
Ehe. Sasa hiyo.
Bye bye. Akajua nimepata mzungu, huyu ana nywele nzuri. ChatGPT ametisha jamani.
Nikajua ni kweli utafuta mchumba umepata. Kweli umepata mchumba kweli.
Mimi sitaki kucheka jamani.
Kumbe mdanganya. Haya.
Tunachangamsha nyumba kidogo. Changamsha genge.